Okay, mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, Baba Levo aingilia sakata la Sandaland pamoja na Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Young African, pamoja na mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania ambaye ana maduka yake pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo. Lakini pia Sandaland ndiye mtu ambaye analeta ama amepokea oda ya kutengeneza jezi za Simba Sports Club. Naam, sasa hapa juzi kati bwana, kulikuwa kuna sintofahamu fulani hivi ama kulikuwa kuna viji maneno maneno kati ya Ali Kamwe pamoja na Sandaland, na baada ya Ali Kamwe kutoa maneno fulani vya kashfa kama kumdharau tajiri huyo ama mfanyabiashara huyo Sandaland. Sasa hapa katikati bwana, kulikuwa kuna mambo mengi sana yamezuka, mizozo mingi sana imepelekea mpaka kuhusishana tabia za timu fulani ama kufichuliana visirisiri fulani hivi katika maisha ya kila siku ama katika maeneo ya kazi. Ali Kamwe alizungumza mengi sana kumhusu Sandaland ambayo yangeweza kumchafua katika biashara yake na kumpunguzia baadhi ya wateja, lakini pia hata kupunguza uaminifu katika kufanya kazi na klabu kubwa kama ya Simba Sports Club. Naam, lakini pia vivyo hivyo kwa Sandaland, baada ya kusikia hivyo vikashfa viwili vitatu ambavyo ameviongea Ali Kamwe katika interview zake akiwa anafanya na waandishi wa habari, Sandaland vile vile alisema kwamba Ali Kamwe umenikosea sana, Ali Kamwe wewe ni mdogo wangu. Sasa usemaji wako uishie tu katika mpira, lakini usije ukasema mpaka maisha personal ya watu. Hivyo ni vitu ambavyo sio vya kiungwana, na mimi naweza nikakuchukulia hatua kali za kisheria na ninaweza nikakufunga ama nikakuadhibu kwa adhabu kubwa sana ya kisheria ambayo itachukuliwa nitakapokufikisha mbele ya mahakama. Kwa hiyo unachotakiwa Ali Kamwe ni uje mbele ya washabiki zako ama Watanzania uniombe msamaha, uniombe radhi ili haya mambo yaishe, tukae tuyazungumze mambo yaishe. Kuna kitu gani ambacho mimi nimekifanya mpaka kikapelekea wewe Ali Kamwe ukakaa ukaniongelea maneno ya kashfa na vitu kama hivyo, kutaka kunidhalilisha ama kunipotezea fan base yangu? Naam, hayo ni maneno fulani hivi ambayo aliongea mfanyabiashara Sandaland kumuhusu Ali Kamwe baada ya Ali Kamwe kuongea maneno ya kashfa kwa Sandaland kusema kwamba baada ya kutengeneza jezi wewe unawavalisha watu sanda na mwisho wa siku utakuja utawaletea jezi ambazo mbele zimeandikwa jeneza. Hapo ndipo itakuwa mwisho wa klabu ya Simba Sports Club. Sasa basi, baada ya sakata hilo kutupiana maneno mawili matatu katika mitandao ya kijamii, imefikia tamati vipi baada ya Baba Levo kujisogeza katikati ya mtanange huo na kuja kutafuta suluhu baina ya hao wawili? Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla tujaendelea, nini Baba Levo amekiongea, nini Baba Levo amesema kumuhusu Sandaland ama katika mtanange huu wa Sandaland na Ali Kamwe? Basi nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na notification ama update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tuna update kukuhusu tukio lolote. Basi kwa kusubscribe utakuwa tayari umeingia moja kwa moja ama utakuwa wa kwanza kupokea notification ya tukio hilo husika. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare pia na washikaji ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, e bwana, Baba Levo kama tunavyomfahamu, Baba Levo ni chawa. Unajua yeye biashara yake ni ya uchawa, yani lazima ampambanie mtu ama amsemee mtu vizuri ndipo yeye mkono uende kinywani. Sasa bwana, kwenye hili imekuwa tofauti kidogo. Baba Levo baada ya kuonyesha kwamba hakutaka kubezi pande moja, ila yeye Baba Levo amekuja mbele ya Watanzania kwa niaba ya Ali Kamwe, lakini kwa niaba ya klabu ya Young African Sports Club kuja kumwombea msamaha kwa Sandaland, kuja kumwombea msamaha Ali Kamwe kwa Sandaland pamoja na mashabiki wote wa klabu ya Simba Sports Club kwa yale maneno ya kashfa ambayo yameongea kumuhusu mfanyabiashara Sandaland. Baba Levo anasema kwamba Watanzania, nimeagizwa na Ali Kamwe nije kumwombea msamaha kutokana na yeye kushindwa kufanya hivyo kwa sababu ametingwa na vitu vingi, lakini pia ako na maseke sasa hivi, kuna vitu ambavyo vinamchanganya sana akili yake. Kwa hiyo ameniagiza niwe kama mwakilishi wake mbele ya Watanzania na mashabiki wa soka la Tanzania, nimwombee msamaha.